Pole
Ni stori ndefu. Nilihamia Mirembe,
pole sana. Mm.
Okay.
fika pale mkurugenzi akanitaka nikamkataa, basi akanitungia kesi kwamba ni mtoro kazini, hivyo akanifukuza. Kwa hiyo na miaka 2 siko kazini na sina mwanasheria.
Una mwanasheria na mimi nipo.
Na Ibenzi ndio medical in charge saizi.
Aibenzi mimi alinisaidia mpaka dakika ya mwisho, lakini mkurugenzi wa Mirembe anaitwa Paul Awala, baada ya kunitaka nikamkataa, akatengeneza zengwe, nikaonekana mimi mtoro kazini. Basi mpaka leo niko mtaani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeacha, umeondoka pale General Hospital lini?
Kwa hiyo nienda kufukuziwa kazi nikiwa Mirembe General, nilifanya kazi miaka 19 bila shida.
No, umeondoka lini?
Nimeondoka 2020 mwezi wa 4. Na Ruhama Masanika ni mdogo wangu.
Masanika unamfahamu? Ah, basi inatosha.
Yeah. Ni watu wa Mseta. Senyagwa ni mjomba wangu.
Shemeji yake na huyo. Mhemane.
Mm, mm.
Ni mdogo wangu mimi.
Mke wake eh.
Shemeji basi nashukuru. Muulize Vero unamfahamu?
Nimesha kupiga picha hapa, nimeshaituma, atajibu hapa sasa hivi.
Muulize Vero unamfahamu? Kwa hiyo mheshimiwa, bwana tumefanya kazi sana.
Sasa alafu ukanyamaza
Unako
Nilikuwa
nyamaza.
kwa nini unanyamaza nyamaza?
naumwa, siwezi kutembea.
Una
Yaani mimi nilikuwa naumwa of course, kutembea nilikuwa siwezi. Nimeugua, nimelala kitandani miaka 3.
pole.
Kwa hiyo dokumenti zangu zote ninazo, nilikuwa siwezi kutembea, utaenda kuongea na nani?
Na Samuel ndio bado specialist wa pale General Hospital mpaka sasa hivi.
Ndio. Kwa hiyo na Ruhama tulikuwa naye pale OPD.
Okay, yeye yuko emergency sasa hivi.
Kwa sasa hivi yupo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bwana ndio hivyo, tunaonewa sana lakini hatuna wasemaji. Unaenda kusemea na nani atakusemea? Mkurugenzi kwanza analindwa na kule mbele kule. Sasa mimi jamani sina kosa, vielelezo vyangu hivi hapa. Wanakuona tu taila. Sasa utaenda wapi? Hela sina. Mwenzangu akienda anaongea. Mimi sina hela hapa eti mheshimiwa naenda kutetewa na nani?
Si ulikuwa unajua niko.
Nilienda siku moja niliingilia nani?
Yaani
Siku moja niliingilia speech ya mheshimiwa rais.
Anakupataje kirahisi zaidi ya kuta kwenye misiba kama hivi?
Unasikia wewe, nitakukamata bila usitushukuru tu mtani wangu kafa hapa Bundala. Ndio nimekuona.
kufa kufaana.
Kwa hiyo bwana niliingilia speech ya mheshimiwa rais Mama Samia mwaka juzi, mwezi wa pili.
Eh, eh.
Nilienda nikamwambia mama, naomba unisikilize.
Mm, mm, mm.
Nikakamatwa nikawekwa ndani na mheshimiwa Mtaka.
Aya.
Kama vile alivyokuwa nani. Nikasema leo ngoja nipambanie haki yangu. Lakini baada ya kumwambia mheshimiwa akasema nenda wakusikilize. Nikamwambia mimi sitaki, hawa ndo hawa kila siku napeleka makaratasi yangu wanisikilizi. Unaona? Basi akasema nendeni mkamsikilize wale wa katiba na sheria. Wakanichukua nikakaa kwenye gari pale. Nilipokaa kwenye gari wakaenda kwa mkuu wa mkoa. Kwa mkoa ananiuliza, wewe fala wewe. Nikamwambia mheshimiwa mimi sio fala, nilikuwa naenda kudai haki yangu kwa mheshimiwa rais kwa sababu hapa chini sisikilizwi. Unaona? Mheshimiwa Anthony Mtaka akaniweka ndani. Nikamwambia leo unaniweka lakini nawe utaondoka hapo. Na wewe una yako ninayoyajua. Na kweli na mimi nilivyotoa ile ripoti nikaona kama wamempa kaadhabu kidogo, wamempeleka tu. Wamempeleka nani Njombe. Lakini yeye aliyokuwa anayafanya hapa ni mabaya zaidi kuliko hata mimi naye mbona mtoro kazini. Nilinyimwa dawa za kunywa za maumivu ya miguu. Nilinyimwa mpaka maji. Kwa hiyo nilikaa Central kwa siku 3 bila kunywa dawa. Maumivu yanaitwa peripheral neuropathy. Mimi naumia hivyo. Na dawa nafikiri unazijua nafsi zikishakatwa katwa zinaumaje mheshimiwa. Niliteseka siku hizi 3, mkuu wa mkoa akaamua.
Ni utawala wako.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo niko zangu mtaani na msaada mkubwa alikuwepo ni huyu baba.
Uli nani lini? Hiyo habari ya kuwekwa ndani ilikuwa lini?
Kuwekwa ndani 2022 mwezi wa 3, ile siku ya sheria duniani. Pale Chinangali pale. Mama akampigia msajili wa mahakama, alikuwa Mama Lushashi. Akasema naombeni hayo maelezo yaje mezani kwangu. Sidhani kama Mheshimiwa Rais yale maelezo yangu niliyopeleka yamefika. Aliwaambia Ijumaa nayaomba na Ijumaa nikapeleka. Sijaona kitu. Kwa watu tunanyanyasika walala hoi kama hivyo unavyoona.
Tumtokea mkuu wa mkoa na kesi.
Nani huyu mama nani? Mama Mtaka kweli aliniweka ndani, ndio mnaweza mkamshtaki, mimi niko tayari.
Mtaka aliyekuweka ndani. Eh, eh.
Mimi niko tayari. Mtaka kunitendea haki. Mimi nalalamikia afu kesho yake RPC anakanusha, anasema, "Oh, yule mwananchi tu alikuwa kwanza sio mfanyakazi." Sikuwa mfanyakazi, wewe unanijibia RPC wewe kama nani? RPC anakanusha shida yangu mimi, yeye kama nani?
Sasa we ngoja
Umeona vyombo vya usalama ambavyo vinatuonea?
ngoja.
RPC wao jana alionekana mwananchi fulani alijulikana kwa jina la Veronica Alexander. Yeye kwanza alikuwa ni muongo, hafanyi kazi Mirembe, alishafukuzwa. Kilichosababisha mpaka anaenda pale mimi kumuomba rais naye. Na ripoti yangu ya daktari ninayo ya Muhimbili.
Jinsi nilivyoteseka na kuugua. Dr. Ibenzi alisema jamani, huyu dada anaumwa, lakini Paul Wala akaniambia anaigiza. She is a good pretender. Kweli mimi na utu uzima wangu nimefanya kazi miaka 19 pale General, tena nikiwa mfanyakazi, nilikuwa naitwa tingatinga mheshimiwa. Ndio maana alituweka pale mapokezi. Yaani mkipata mtu wewe tulikimbia naye kama kindege. Alafu leo mtu ananiambia kwamba huyu bwana ni mvivu. Nimefika mwezi wa 4, 2021 wananifukuza kazi. Jamani nyie inawaingia akilini? Huyu mheshimiwa Paul Wala, huyu mkurugenzi, mnaweza mkamwelewa? Katoka Mbeya tumekutana pale wageni. Anasema mimi ni mtoro kazini. ID zangu hizi hapa.
Hiyo achana na nani? Hiyo achana na ya mwajiri wako kwanza. Unanielewa?
Mtaka kuniweka ndani mimi kosa langu nini?
Na Twende taratibu.
Nakuuliza wewe si mwanasheria.
Utajuaje kama ulimtishia kumpiga ngumi? Manake.
Aha. Hapana, mtaka unapigia wapi aliposhiba vile? Alafu unaumwa sasa.